Nakumbuka mwaka jana ukaniambia, Umi, haya tumeshanunua mavitu makubwa haya, tumeshawasomesha wagonjwa wetu, wanaweza kulipa hizo milioni 50?
KM Online TV.
Amesema hapa msemaji mkuu wa serikali mapito ya Mzee Mkapa, lakini na waliofuatia walisema kazi njema ambayo Mzee Mkapa ameifanya. Na ndiyo maana nasema kukutana kwetu hapa sio kwa sababu tu tarehe ya kumbukumbu au kumbukizi imewadia, bali yapo mengi ya kukumbuka na sababu nyingi za kukutana alizotuachia mpendwa wetu. Katika hali ya kawaida, tukio hili la kumbukizi ya mzee wetu lingeweza kuishia kuwa la wanafamilia tu, ama tungeweza kuishia kuifanya shughuli hii kwa misa kubwa kule kanisani na yakaishia huko. Lakini tunakutana leo kwa wingi huu na kwa ukubwa huu kwa sababu hayati Rais Mkapa ametuachia sadaka inayoendelea inayosimamiwa vyema na taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation. Tunakutana leo kuhitimisha mjadala ulioanza siku mbili zilizopita kuhusu suala ambalo hayati mpendwa wetu Mzee Mkapa alilipenda na kulisimamia kwa karibu kuhusu nguvu kazi ya sekta ya afya au human resource for health. Ndugu zangu, kabla sijaingia hapa nilipitishwa kwenye maonesho. Kuna mabanda kadhaa maonesho ambayo nimeona kazi mbalimbali zinazofanywa na taasisi mbali ya Benjamin Mkapa Foundation, lakini taasisi nyingine kadhaa zinazofanya kazi ya kusaidia juhudi za zilizoachwa na mpendwa wetu Rais Mkapa. Kwa niwapongeze wote walio kwenye maonesho. Nimeona innovation, ubunifu mbalimbali kutokana kwa vijana wa Mkapa Fellow na mambo mengine kadhaa. Lakini jengine lilonivutia ni kukuta benki inajishirikisha kwenye kutoa mikopo kwa private sector kuanzisha vituo vya afya, lakini pia kutoa fedha za kusomeshwa kwa wahudumu katika sekta ya afya. Hilo nalo limenivutia. Sasa nitumie fursa hii kukupongeza msarifu wa taasisi ya Benjamin Mkapa, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, bodi ya wadhamini chini ya mwenyekiti Dr. Adelina Kimambo, pamoja na afisa mtendaji mkuu wa taasisi hii Dr. Ellen Mkonda Senkoro kwa kuchagua mada hii ya utumishi kwenye sekta ya afya katika kumbukizi ya mwaka huu. Nawapongeza kwa sababu ajenda ya nguvu kazi ya sekta ya afya ni ajenda muhimu sana kwa sasa na huko mbele tuendako. Nilisema kwenye utangulizi kwamba urithi aliotuachia hayati Rais Benjamin Mkapa unamfanya aendelee kuishi hata baada ya kifo chake. Mzee Mkapa anakumbukwa kama baba wa taasisi, baba wa mifumo na baba wa mageuzi. Yaani alikuwa amejishughulisha sana kwenye kuanzisha institutions, systems na reforms. Aliamini sana katika mambo hayo matatu katika kipindi cha urais wake. Alitumia muda mwingi wa hotuba zake kuelezea umuhimu wa mageuzi, mifumo na ujenzi wa taasisi katika sekta zote. Na wakati naangalia maonyesho, nilipelekwa pahali kulikowekwa maneno ya busara aliyokuwa akiyasema, na yote yamejielekeza katika mambo haya. Mkitoka, naomba hasa vijana, piteni muyasome, ikiwezekana pigeni picha kwenye simu zenu, mwe mnajikumbusha kila mara maneno yale ya busara. Haishangazi kwani katika kipindi chake taasisi nyingi zilianzishwa, mifumo mingi ilianzishwa na mageuzi mengi yalitokea. Ndugu zangu, kama mnakumbuka, Mzee Mkapa aliingia madarakani katika kipindi ambacho ukimwi ulikuwa umeshika kasi sana hapa nchini. Taifa lilipoteza nguvu kazi kubwa, familia zikatetereka, kukawa na ongezeko kubwa la watoto yatima ambao walilazimika kuchukua majukumu kuwa wakuu wa kaya. Nikivuta taswira ya hali ilivyokuwa, napata majibu kwa nini Mzee Mkapa anakumbukwa na anapaswa kuendelea kukumbukwa kwenye sekta ya afya. Katika kipindi cha uongozi wake, Mzee Mkapa alianzisha tume ya kudhibiti ukimwi TACAIDS, mfuko wa bima kama ilivyosemwa hapa, mfuko wa bima ya afya, mageuzi ya kimuundo katika hospitali ya taifa Muhimbili yaliyozaa taasisi ya mifupa ya Muhimbili MOI, na uboreshwaji wa mazingira ya kazi maeneo ya pembezoni mwa nchi ili kuvutia wataalamu wa sekta ya afya kufanya kazi na kubaki katika maeneo ya pembezoni. Kana kwamba haitoshi, baada ya kumaliza kipindi chake cha urais, akaona bado iko haja ya kuendelea na azma yake hiyo na kuanzisha taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation. Awali akianza na mapambano ya maradhi ya ukimwi na baadaye ujenzi wa nyumba za watumishi wa afya na hatimaye kuimarisha mifumo ya afya hususan nguvu kazi ya afya. Ndugu zangu, Hayati Mzee Mkapa alikuwa kiongozi wa maono makubwa na aliyekuwa na ujasiri wa kukabiliana na mambo magumu. Katika sekta ya afya, swala la nguvu kazi ya afya ni jambo moja gumu sana. Ni swala gumu kwa sababu halina matokeo ya haraka. Ni rahisi zaidi kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu ya afya, vifaa tiba na madawa kuliko kuwekeza kutengeneza nguvu kazi ya afya. Ndio sababu hata wadau wengi wa maendeleo wameelekeza nguvu zaidi katika afya ya jamii, lakini pia kudhibiti na kuzuia maradhi ya kuambukiza na kidogo kwenye miundombinu ya afya. Pamoja na kwamba maeneo hayo niliyoyataja ni muhimu pia, ni ukweli pia kwamba mafanikio yake yanategemea pia kuwa na watumishi wa sekta ya afya wa kutosha na wenye weledi unaotakiwa. Sote tunafahamu majengo ya hospitali peke yake ama madawa pekee hayana miujiza ya kutibu ikiwa hakutakuwa na madaktari, wauguzi na watumishi wengine wa kada nyingine katika sekta ya afya. Tofauti na miundombinu ya afya, vifaa tiba na madawa, nguvu kazi ya afya inahitaji muda mrefu kama nilivyosema kuiandaa. Mathalan, kujenga kituo cha afya kunaweza kukamilika ndani ya mwaka mmoja ikiwa fedha zipo, wakati unahitaji miaka 6 kumwandaa daktari mmoja na walau miaka 3 kumwandaa muuguzi mmoja. Hapo hatujazungumzia madaktari bingwa ambao huchukua takriban jumla ya miaka 9 hadi 12 kumwandaa mmoja. Aidha, ubobezi hautokani tu na kuhitimu, bali pia miaka kadhaa ya uzoefu katika kazi hiyo. Hivyo kupoteza mtumishi mmoja wa sekta ya afya ni hasara kubwa sana kwa taifa ukilinganisha na uwekezaji mkubwa tunaoufanya. Ndugu zangu, serikali inatambua kwamba umuhimu huu wa nguvu kazi ya afya na upungufu mkubwa uliopo katika eneo hili, na ndiyo maana au ndiyo sababu awamu zilizofuatia ziliendelea kuweka msisitizo eneo hili. Awamu ya 4 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ilifanya kazi kubwa ya kupanua udahili wa wanafunzi wa kada ya afya kwa kukarabati vyuo vya afya, kuongeza ufadhili wa masomo, kuboresha maslahi ya watumishi wa afya na kuwekeza katika kuendeleza watumishi wa afya kwenye kada za magonjwa ya moyo, ini na figo ambayo tuna upungufu mkubwa. Ni katika kipindi chake pia kongamano la kwanza la rasilimali watu wa afya lilifanyika nchini mwaka 2013. Jitihada hizo ziliendelezwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya upanuzi mkubwa wa miundombinu ya afya. Tumeona mahospitali makubwa katika mikoa na wilaya. Pamoja na hayo, tukiongeza na uwekezaji mkubwa ambao tunaendelea nao katika awamu hii, kwa pamoja jitihada hizi zimesaidia sana Kuhakikisha tunasogeza kwa karibu upatikanaji wa huduma za afya, lakini vile vile tunajisogeza kuhakikisha kwamba lengo letu la afya kwa wote linakwenda kutimia ifikapo mwaka 2030. Hata hivyo, ukaribu huo umeongeza ukubwa wa changamoto ya upatikanaji wa watumishi wa afya wa kutosha ili kutoa huduma bora za afya. Na hapa nataka niwe shahidi wa upungufu, kwa sababu ninapozunguka mikoani na mawilayani, changamoto namba moja ninayoikuta ni upungufu wa watumishi kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu. Lakini kwa nini sekta hizi? Waziri amesema hapa, sekta ya afya iko dynamic, ina mambo mengi, ina watu wengi wa ujuzi, lakini pia population nayo inakuwa kwa haraka mno. Tunazaliana wengi mno, mahitaji ni makubwa mno, na ndio maana kila tunavyozalisha, kila tunavyoajiri, bado watumishi hawatoshi. Sasa tutaendelea kufanya hivyo, na kwa bahati mbaya ajira hizi zinaendana na makuzi au ukuaji wa uchumi, na ndio maana tunapopata nafasi ndogo, uchumi ukikua kidogo, hapo hapo tunasema ajira sekta ya afya na elimu. Hatutizami sekta zingine, ni afya na elimu. Na tunafanya haraka ili isije ikatokea fakta ikashusha uchumi tukashindwa kuajiri. Kwa hiyo ajira hizi zinaendana na kukua kwa uchumi. Hii ina maana twende tukachape kazi kweli kweli, uchumi ukue, tupate mwanya wa kuajiri watu wengi zaidi kwenye sekta hizi. Sasa changamoto hiyo utumishi wa upungufu wa watumishi imepelekea serikali ya awamu ya sita kuendeleza juhudi hizi kwa kutanua wigo wa ufadhili wa masomo kwa utoaji mikopo ya elimu ya juu kwa ujumla. Lakini vile vile tumeanzisha mpango umetajwa hapa wa Samia Specialization and Super Specialization Program kwa sekta ya afya, ambapo waziri amesema vizuri, mwaka wa kwanza tulitenga jumla bilioni 9 na mwaka huu kuna fedha nyingine ambazo tumeshazitenga, na kwamba waziri wa afya amesema vizuri wale wote ambao wameshafaidika, waliohitimu, waliorudi, na kwamba sasa wako tayari kupangwa kwenye maeneo mbalimbali.
KM Online TV.